Malaika wa Bwana wako na wale wanaomcha, wanaomwabudu, waliookoka kama wewe, wanazunguka. Wewe hauko peke yako. Mtu mmoja alikuja alipata kazi, alitafuta kazi muda mrefu, akapata kazi, wakampatia basi kubwa la kubeba wafanyakazi wa shirika kubwa, akauleta mbasi mzima, umetoka kununuliwa huko, hajaenda nao depo nyingine, akauleta kanisani. Alikuwa mshirika wangu, akauleta kanisani. Mbona mbasi? Huu ndio nimeaje mchungaji, maombi Mungu amejibu. Nimepata ile basi. Nimepata basi, mbona nimeleta? Nimeleta liweke wakfu. Nikashindwa. Huyu ni mtu wa namna gani? Basi umeuleta. Mwingine angesema niombee kule kazini kule kule. Nikaingia kwenye usukani, nikauombea, sijaikaa kwenye usukani wa dereva, nikauombea mbasi huu. Nikasema huu mbasi usipate ajali, huu mbasi umtoe kwenye maisha, huu mbasi tangu sasa maisha yake yabadilike, apate hela nyingi, apate. Maana alikuwa anabomoa kichwa cha ng'ombe kimoja na mkungu wa ndizi, ndio anakula familia, ndio watoto wanakula. Lakini ni dereva. Sawa, si ni dereva eh. Tuombe Mungu akupe kazi. Akaomba, ndio sasa amepata hiyo kazi, anaacha kubomoa vichwa vya nini? Vya ng'ombe, kutengeneza supu. Basi mgari yule baada ya wiki mbili akaniambia, mchungaji, nimepata ajali. Ajali? Mbona tumeomba? Sema mchungaji, nimepata ajali. Ikoje? Nimemgonga mtu. Ilikuwa alikuwa anakatisha pale, nimgonga pale, shughuli Mnazi Mmoja nimgonga. Sasa kesi iko mahakamani. Haya, Bwana atakutetea. Ngoja tumuone Bwana. Mungu muamini mpaka dakika ya nini? Hakimu akasimama akasema, kulingana na mwenendo wa kesi na ushahidi wa trafiki na kila kitu kilivyoenda, ndugu Hassan Hussein ameligonga gari la shirika hili, anatakiwa kulilipa damage zote. Hussein aliligonga gari wakati anatembea, akaligonga gari. Usifanye mchezo na maombi na kumtumaini nani? Maana alijikusanya na bibi yake na baba yake, anajua sasa hapa maisha yamekwenda. Ni anatembea na hivi, anatembea ili wamtibie, wampe hela nyingi. Anatembea hivi, amegongwa kiuno, anatembea hivi na kiuno. Hakimu akasoma hukumu, inasema Hassan Hussein amegonga nini? Gari siku ya tarehe fulani pale Karia shule ya Uhuru, Mnazi Mmoja. Wakati basi linaenda lipaki kwenye yadi yake, yeye akaligonga. Yule mtu alikuja anatetemeka, mchungaji, kesi imeisha, yule bwana ndio ameligonga gari. Nikashtuka, amelifanya nini? Nikasema nisishangae sana, Mungu akitenda sio nashangaa sana. Haitai. Hey, ameligonga gari. Basi Bwana atukuzwe. Ikawa hamna kesi, faili lake likaendelea kuwa safi, akapata mihela mingi, akajenga majumba, akanunua majumba mengine, maisha yakabadilika yote kwa sababu ya kumwamini na kumtumaini Bwana. Sio watu wanakusifu nasema ndio tulivyo sisi. Sisi Wahaya, sisi Waha, ndio hivyo. Mtukuze Bwana. Muinue Jehova. Sema ni Bwana. Hii wanakusifu ni Bwana. Ndiye apewe nini? Sifa. Apewe sifa Bwana. Kwa hiyo mpendwa, mtumaini Bwana kwa sababu Bwana ameandaa meza mbele za maisha yako. Haleluya. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sielewi nifanye nini kwa sababu ya muda, lakini Bwana ni mwema. Amen. Nitaenda kumaliza na kwa wakati. Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu. Sijui kama mnaandikaga lakini nini.
Ni Yohana 15 mstari wa 7. Mnaandikaga ili mkasome nyumbani au naishia kusikiliza? Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kiingereza ndio lina nguvu sana. If you abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will. Eh? You fanya nini? Kizungu hapo. You will, and it shall be done into you. Bwana asifiwe sana. Kiingereza ina nguvu sana. Bide maana yake kama mtayafuata kwa lugha nyingine, au kama mtavumilia kwa lugha nyingine. Bwana asifiwe sana. Kuyashika yale maneno. Ndio maana kunakuwa na sasa na semina ili ujifunze sana, ili uyashike sana. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hiyo tafsiri ya Kiingereza inazungumza kwa nguvu sana kwamba ni kuyafuatilia haya maneno, ni kuyafuata kwa nguvu ili yafanye maajabu katika maisha yako. Amen. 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 Yohana 10 mstari wa 11 anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Yesu mpendwa amejitoa kwa ajili yetu. Neno lake liwe kinywani mwako saa zote, mtaje yeye, mkiri yeye, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Na sura mstari wa 14 anasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi. Haleluya. Ndio maana Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema hatuhitaji kitu, maana tunamjua, anatujua. Ifikie hapo kwa wewe uliokoka, ifikie mjue Yesu vizuri, mjue kwa neno lake, liamini, lisome, omba, usikurupuke vitu, omba hata ukiwa mahali pagumu, omba kimoyomoyo basi. Watu wakiwepo unaogopa kusinzia, omba kimoyomoyo. Bwana wa majeshi, nitetee hapa, onekana mwenyewe. Oh, onekana Jehova. Unaomba kimoyo moyo, macho yameganda hivi, lakini kumbe uko rohoni unazungumza na Bwana. Uwe mtu wa rohoni mpendwa, hakuna kitu kizuri kama kuokoka. Ukiujua wokovu vizuri, ukayajua maisha ninayokufundisha hapa, utaenjoy maisha yako. Acha kurukaruka tu hiki tayari, pokea miujiza, unapokea haraka haraka, unaondoka, hata umjui Bwana wako Yesu. Mjue kwa kina, mjue kwa mapana, mjue kwa jinsi alivyo, ishi naye ndani ya maisha yako. Hilo ni la muhimu sana kwa aliyeokoka. Haleluya! Hatikisiki popote.